Okay, Menina, tuliona ulifungua kesi kwa ajili ya kuwashtaki kipindi cha ICU.
Yes.
Lakini ikasemekana kwamba kwa sababu uliistaki ICU iko kwenye DSTV, ndio maana ukakatishwa kuonekana kwenye Jua Kali, na kesi ikatoka ICU kwenda DSTV, na sasa hivi kuna kesi kati yako wewe na DSTV.
Okay.
Je, kwenye hilo kuna ukweli?
Okay. Sio kweli. Mimi nilitoka kwenye hiyo series kwa sababu kwanza nilitoka kabla sijaishtaki, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea si vya kibibichi. Unaweza ukapata na mtihani siku hiyo hiyo, alafu mimi wale ni watu ambao ni familia yangu, yani ni familia yangu, kwa sababu unakuta timu ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa upendo. Maana nilikuwa nafanya kazi mpaka mimba ilikuwa miezi 9, nilikuwa mjamzito mimi. Mpaka kipindi vipande vinatoka, watu walikuwa wanajiuliza huyu amebeba mimba lini? Ni kwa sababu tu ya karakta yangu nilikuwa navaa nguo kubwa, kwa hiyo haikuwa rahisi mtu ku notice, ushaona? Kwa hiyo mimi nimefanya nao kazi kwa upendo kabisa, nilikuwa natoka muda mwingine location mpaka saa 9 za usiku, silali, nakuta asubuhi tena naamka tena kuwahi location. Kwa hiyo mimi mpaka dakika za mwisho za uzazi mimi bado nilikuwa nachapa kazi. Kwa hiyo hata baada ya kujifungua nilikaa wiki 2 nikaingia tena, nikahitajika kwa sababu vipande vilikuwa vimepungua. Kwa hiyo nilikuwa namkamulia labda mtoto maziwa, namwachia nyumbani, naenda kazini. Na mpaka nilipokuwa kazini location, maanake nilikuwa bado naenda na changu cha kumkamulia mtoto maziwa ili tu mtoto nyumbani asistoki isipungue. Kwa hiyo nikafikiria hivyo vyote nimefanya nao kazi yani kwa upendo, kwa haki kabisa. Lakini nikapatwa na mtihani. Baada ya siku 2 baada ya mtihani naambiwa niingie location. Kiukweli niliumia. Alafu mbaya zaidi kwa kuna migogoro mingine inaendelea ambayo sio ya kweli. Kwa ile kitu ilini frustrate, nilijisikia kwamba sawa hii ni familia, lakini ni familia ambayo labda inajali tu kwamba maslahi yao, yani ya kwamba la kwao liende tu, ila mimi machungu na kipindi ambacho nilikuwa nikikipitia walikuwa hawakithamini. Kwa hiyo ndio maana nikaona niache. Kwa hiyo hata kabla ya mambo yale kuendelea, tayari nilishajaribu kutumia nguvu mbadala ya kwamba ya kuwaelewesha, na si mimi, yani mpaka watu wangu wa karibu, ya kwamba iko hivi iko hivi, lakini mambo bado yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo nikaona kwamba ni familia, yes nipo nayo, lakini haitambui yani maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia. Kiukweli mimi nashukuru Mungu, team ambayo nilikuwa nikifanya nayo kazi wote walikuja kuniona, walinipa pole, lakini nilichoshangaa after tu baada ya yale matatizo walipokuja kunipa pole, sikupata ile, unajua katika kazi kuna kuwaga na break. Mtu ukifiwa, ukipata msiba mzito kuna kuwaga na break ile, lazima upate break fulani fupi ya kurecover. Sikupata hiyo. Manake right after kupata mtihani siku ya sikupumzika, manake sikukaa hata wiki, nikaambiwa tena nirudi location. Ile kitu ilinitouch, yani iliniumiza, nikafikiria mbona hawajatambua kipindi mimi na nilikuwa mjamzito nafanya nao kazi mpaka right after, yani tumbo langu ni miezi 9 nakaribia kujifungua, bado nimejifungua, sijakaa hata ile maternity leave wiki 2, nimerudi tena location kwa upendo ya kwamba nisimwangushe director wangu, kwa sababu kiukweli nilikuwa namchukulia yani kama dada yangu, yani ile upendo tu kwamba nisimwangushe katika kazi yake. Yes, nisimwangushe katika kazi yake. Lakini kwa nini mimi nimepitia matatizo, hakutaka kunipa basi hata kawiki kamoja cha kuweza at least kukaa sawa, kwa sababu hata walipokuja kuniona walinikuta siko sawa, nilikuwa bado katika maumivu, lakini bado hawakutambua hilo. Na walikuwa wakipiga simu, njoo location, njoo location. Mama yangu akamwambia hapana, huyu hawezi kuja location kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, akijua kwamba baada ya kumuelewesha ataelewa, lakini wakashindwa kunielewa. Kwa hiyo what happened is mimi tu nikampigia simu nikamwambia kiukweli, kiimani yangu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa naelewa dini, siwezi kufika, siwezi kuendelea. Kama si riski basi kama mtanivumilia nipone kidogo maumivu, basi naomba mnivumilie. Ikiwa haitowezekana basi mimi nitaishia hapa. Ndio ikawa hivyo. Kwa right after, baada ya kuwa hivyo ndio nikaamua sasa kuendelea mbele, lakini sikuwa nimeendelea mbele bado, kwa sababu kuna maongezi yalifanyika kabla hata yale mambo mengine kuendelea ya kesi. Lakini siwezi kuzungumzia zaidi hapo kwa sababu hii kesi inasimamiwa zaidi na mahakama.
Okay, kuna hela yoyote ambayo unaidai I mean kampuni ya Lamata kutokana na sini ulizoigiza na mpaka sasa hivi hujalipa?
Tanzania?
Hapana, hapana. Kiukweli hata kipindi nimepata ule mtihani, nashukuru Mungu nilikuwa nishamaliza nao mkataba. Yaani kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya tukimaliza like season ya kwanza, ya pili, maanake season ya kwanza ina mkataba wake, ya pili ina mkataba wake. Kwa hiyo nilikuwa nishamalizana naye mkataba. Kwa hiyo hata baada ya ule mtihani sikuwa, nashukuru Mungu sikuwa nimesaini mkataba wa kuingia season inayofuata. Kwa right kama ningekuwa nimesaini mkataba unaofuata, ingeni backfire mimi. Kwa hiyo nilikuwa bado nipo katika, yani kisheria nilikuwa bado nipo kiupande wangu nilikuwa bado sawa. Kwa hata ile kunilazimisha mimi niende location, mimi kuambia kwamba bado siwezi, nipeni hata at least kalivu hata kawiki, nilikuwa ni haki yangu kwa sababu bado sikuwa nimesign paper yoyote ya kuingia location. Ushaona? Yeah.
Okay, lakini ulipopata matatizo baadaye ikaonekana tena kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtoto wako, samahani kwa hili,
Yes.
hayupo tena duniani, lakini hukutoa kauli yoyote na ukajitoa kipindi hicho kwenye mitandao ya kijamii kabisa, ukawa huonekani.
Yes. Yes.
Nini kilitokea mpaka wewe kuamua kujitoa kwenye mitandao ya kijamii? Na hizi stories za kuhusiana wewe na mtoto wako zina ukweli kiasi gani? Lakini vile vile story kuhusiana wewe na upande wa aliyekuwa mume wako zina ukweli kiasi gani?
Kwanza kabla sijafika mbali katika maisha kuna nyakati sahihi hizi mbili, furaha na huzuni. Yaani hizo haziepukiki. Yaani haziepukiki hata siku moja. Ndio maana mwanzo nikasema kadari ya Mungu, akiamua kukupa shari itakufika tu, akiamua kukupa heri pia itakufika, kwa sababu kila linalomkuta mja tayari limeshaandaliwa. Kwa hiyo hata mimi kusema kwamba sikuwa katika platform ya masuala ya kimtandao ni kwa sababu mimi ni Muislamu, naijua dini yangu, nafahamu vizuri kwamba mipaka ya mipaka ambayo inahitajika katika mitihani kama ile. Kwa hiyo kisheria ama kiimani unaruhusiwa kukaa siku 40, baada hapo ukaenda kazini, lakini mimi sikufanya hivyo. Yaani nilikaa miezi yote 4 na siku 10, tuseme miezi 5 sikufanya kazi, ila kiimani unatakiwa tu ukae hata siku 40, uvae tu nguo ya stara uende tafuta. Ila mimi nilikaa, yani nilikaa benchi, sikwenda ile kufanya kazi aina yoyote. Kwa hiyo hata hiyo ya kuto kupost hiyo ni sababu. Yani niliamua kwanza nitulie kwanza, sababu unapopata mtihani ni ibada, yani lolote gumu ni ibada, inakusaidia hata ukutane na jingine lipi unakuwa utetereke, yani unakuwa strong. Kwa ile nilikuwa nimekaa pia kuijenga imani yangu. Yeah.
Kuna story kwamba umesaini mkataba mpya na kampuni moja huko Mikocheni inahusika na filamu, kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo awali kazi.
Kampuni gani hiyo? Hapana.
Okay.
Yeah.
Tegemea kuona wewe kwenye na Idris kwenye series moja.
Inshallah, kwa sababu sanaa ina mapana yake. Ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Kwa hiyo inshallah inawezekana, lakini sasa hivi nimefocus zaidi kwenye masuala ya mziki, na kama mtu ana sherehe yake, mimi ni MC mzuri tu, international MC.
Okay, watu bado hawajapata majibu kidogo kuhusiana na swala la mtoto wako.
Yeah. Okay. Ni kweli. Ni kweli. Ndio maana nikasema mitihani sio ya andwele wala ya atupele. Ukipewa wewe Mwajuma ni la kwako Mwajuma, pambana nalo. Ukipewa, yani ni hivyo. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto hana dhambi, yuko zake huko sehemu nzuri inshallah. Ananilindia na mimi mlango wa peponi.
Na sio wiki moja.
Ya, na sio wiki moja kama ambavyo ilipostiwa, ni siku nyingi zishapita. Na mtoto hana 40. Kwa hiyo mtoto akishazikwa amezikwa, alhamdulillah. Siwezi kuzungumza zaidi ya hapo, lakini aliyeposti aliamua tu kuposti, lakini vitu vilishapita, yani vishaisha, ushaelewa. Ya, kwa hiyo ni kikubwa namshukuru Mungu na maisha mengine yanaendelea. The Queen is back.
Okay, au ndio umekutana nao labda huko.
Asante.
Ngoja kabla ya hapo, Menina, naamini watu wanaamini sana kwenye kipaji chako cha kuigiza zaidi ya muziki.
Yes.
Hata mimi nikivaa uhusika wa kama shabiki yako, naamini napenda sana kukuona ukiwa unaigiza zaidi ya kuenda muziki.
Yes.
Naamini hata mimi nimewakilisha vijana wengi sana na watu wengi wanataka kukuona kwenye kuigiza zaidi ya muziki. Waaminishe basi kwamba unakuja kufanya kitu ambacho zaidi labda ya uigizaji. Na je, wanaweza kukuona
Ndio.
Eh?
next time kwenye mambo ya movies tena?
Kuniona katika masuala ya movies inawezekana. Ndio maana nikasema ukiwa msanii hujiwekei mipaka. Sanaa ina mapana yake. Kwa hiyo wataniona katika movies, wataniona kote kote. Kwa Sababu hata before nilikuwa nafanya series lakini nilitoa track. Kwa inawezekana, ili mradi watu wa enjoy. Kikubwa uenjoy. Au unaniambiaje?
Yeah.
Una enjoy mziki mzuri huku unaniona katika take 1 and 2. Yes.
Kwa sasa mahusiano yako na Lamata Lea yakoje?
Sina ugomvi naye. Sina ugomvi naye. Kilichotokea mimi nimeamua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo binadamu, yani ndo binadamu akiamua afanye anavyotaka, chochote kinachokufika wewe ni mshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yaendelee. Sina kinyongo naye, mimi namtakia kila laheri, nampa pongezi, kapokea tuzo. She's the best. Hayo mambo mengine ni mambo ya kibinadamu, nampenda sana, Mungu ambariki, amfungulie katika kila lake.
Kwa mfano wakasema uje tena kufanya kazi na mziki na ndio inakuja. Kwa mfano labda.
Ndio maana nikasema sina neno naye, sina ugomvi naye, mimi namuombea dua kila siku. Ya, kwa hiyo ikitokea
Hivi kwenye nyumba kubwa ile ilikuwa na uhusiano wote na nyumba ndogo ya Zuchu?
ni kiburudani, ilikuwa kuna kagep fulani, kwa sababu ndio maana niliwahi kusema hakuna nyumba ndogo bila nyumba kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna gap, ile gap angeiziba nani kama sio Alegria.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo kama ulimjibu kwamba kuna nyumba kubwa pia.
Yes, kwa sababu kulikuwa mimi niliamua kuwa tuseme kuwa kiongozi wao kwa sababu walikuwa hawana ambaye atawasemea. Unajua ile nyimbo nyumba ndogo walikuwa wanatamba sana, kwa hiyo nyumba kubwa wakawa wanyonge.
Tulia.
Kwa hiyo ilibidi mimi niingie mzigoni. Unajua mimi siku zote mimi napenda kuingia mzigoni, nikiona kumepoa mimi nachangamsha. Kwa hiyo yani nilifanya hivyo ili ndugu zangu wa nyumba kubwa, jamani, au mnaniambiaje nyumba kubwa siku
Wapigie kidogo hapo. Nyumba kubwa.
kama nakupenda kweli asingerudi kwangu usiku nilale na yeye. Nimezipata habari anataja jina langu akiwa ndani na wewe. Mekapu za bukubuku zitakukausha sura, supu miguu ya kuku, bwana hilo la mkera. Nampa misosomoro sambusa za nyama, urojo wa babu choro ndo maana kakwama. We unamlisha viporo ubwabwa wa jana, matuzo yako doro bibi umekondeana.
Sawa.
Alafu baada ya kuwakumbuka nyumba kubwa nina music label inaitwa MS. Kwa hiyo watu wategemee vikubwa vingi sana sana. Nipo katika hii music industry, watu waendelee kuenjoy muziki mzuri, watu waendelee kuniona na kunisikia. Nina kazi zangu nyingi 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 sana. Naomba support yenu wa Tanzania, nawapenda sana sana sana.
Labda kwenye EP hatukujua identity yako. Unajua kuna marapa, kuna wale wa kuimba singeli, kuna miduara, kuna taarab. Tuambie kwenye EP tunakutana na muziki wa aina gani?
Okay, mimi bwana ni kiraka. Mimi ukiniimbisha singeli nimo, ukinirapisha nimo. Yaani mimi kila aina ya mziki zuku kote nafanya. Kwa hiyo nimechanganya test tofauti tofauti za mziki kukuonesha wewe ambaye unafurahia zaidi kuniona kwenye sanaa ya kuigiza, nikuvute kwamba unipende zaidi pia katika sanaa ya kuimba. Kwa hiyo kuna mengi mazuri huko. Yeah.
Ulivyokuwa kimya kwa muda mrefu celebration ya mtoto moja, kwa wasanii wenzako wa kike, ulikuwa unaona wanawapa mashabiki kile ambacho kinastahili, au wewe sasa bado kaa kimya, Malkia ndio umekuja kutoa kile ambacho pengine kinakuja kwa mashabiki?
Malkia. Nishasema jamani, the queen is back. Mjipange, yani mjipange. Yani wasanii wa kike mjipange. The queen is back. Yani mmezembea zembea sana, acha nimekuja kuwapa funzo kidogo darasa mpate kuji lecturer nimeingia mwenyewe. Kwa hiyo yeah, watu wategemee vikubwa zaidi vingi kutoka kwa Queen Alegria. Mziki ulikuwa umelala, hata watoto wa kike. Nataka niwachangamshe.
Kuja kutoa funzo.
Nimekuja kutoa funzo, lecturer. Nimeingia mzigoni. Ya, walikuwa wamelala lala sana. Nataka niwaamshe. Unajua raha ya sanaa kama hii, yani kupeana changamoto. Unajua walikuwa hawana changamoto. Acha nimeingia Alegria mwenye mziki wangu, Alegria mwenye bongo flavor yangu. Nimekuja kuwapa funzo, wapate kurudi sasa, wajue kabisa sanaa haitaki mchezo, sanaa inataka userious na sio mchezo.
Nafikiri walikuwa wanacheza kipindi uko kimya.
Walikuwa wanacheza, ndio maana nimesema wajipange, yani mjipange.
Producer wa EP yako ni nani?
Unasema Swabri made it.
Producer wa EP.
Niko naye hapa.
Ah, ongeza.
Ongea machache.
Mimi nafikiri ni msanii mzuri kwa sababu katika MS mimi ndo nipo studio hapo na ndo nimefanya kazi hizo. Kwa hiyo naamini makubwa kama anavyosema yeye ni queen, wengine wajipange, mimi naamini hicho kitu. Yeah.
Na Menina ndo alikuwa msanii wa kike wa kwanza kufanya naye kazi, si ndio?
Hapana. Wasanii.
Kwa ambao umefanya nao kazi na ulivyofanya na Menina na anachojaribu kukisema kwamba the queen is back, unasema sasa alikuwa ameenda kuchukua 100%.
Nafikiri uko sahihi kwa sababu ana uwezo mkubwa, kwa sababu ana uwezo wa kufanya mziki aina yoyote, lakini kuna watu wanakuwa na matabaka. Unanielewa? Kwa hiyo anavyosema yeye ni queen, mimi naamini, ila nataka nione zaidi itakuwaje, kwa sababu ana kazi nyingi. Kwa mimi naamini, sijatambua kwa mashabiki na wenyewe watachukuliaje hilo swala, ila nafikiri wataenjoy mziki mzuri.
Muda hiyo EP imetengenezwa kwa muda gani? Mpaka kukamilika kwa nyimbo zote nne.
Nafikiri kama miezi 4 hivi, kwa sababu nyimbo sio nyimbo 4, ana nyimbo nyingi sana. Tumechukua kama miezi 4 hivi ndo tukachagua nyimbo 4.
Ni siku nyingi tulianza kuzitengeneza siku nyingi, kwa hiyo zipo studio.
Kitambo, yani tumeanza muda mwingi sana, zipo studio.
Yaani toka muda mrefu sana. Yeah.
Sababu umewahi kuimba?
Yeah, nimewahi kuimba.
Kaimba Chahamu.
Kabla ya kufanya kazi na Menina, ushawahi kufanya kazi na msanii yoyote?
Yeah.
Sawa.
Nimefanya na Alikiba, Ndombolo, nimefanya na Kayumba, wasanii wengi kwa kifupi.
Kama producer
Nafikiri kama producer. Yeah.
na hao ambao
Ndombolo umeiproduce,
Ndombolo nimeproduce.
Kuna wakati pia Swabri kama ulikuwa karibu na Rayvanny hivi, kuna kazi ambazo pengine ushatengeneza na Rayvanny,
Yeah, nafikiri zipo, nilitengeneza kazi na Rayvanny, lakini kwa kipindi ambacho natengeneza naye hizo kazi sikuwa na yani nafahamika kama ndo producer ambaye nimetengeneza kazi hizo. Nafikiri hata EP ya Mac Voice kuna nyimbo baadhi nimetengeneza mule. Yeah.
lakini sijaona saini yako kwenye nyimbo za Mac Voice.
Sasa swala la saini ndo sijui niliongeleeje hapo, kwa sababu nilifanya naye hizo kazi, baadaye wakahitaji kwamba sisi katika lebo yetu tukifanya kazi katika sehemu nyingine lazima tuchukue project tuhamishe kwingine, kwa sababu kwa ajili ya producer wetu kuja kufanya nini, kufanya final. Mimi sikukataa kwa sababu ni kawaida inakuwaga hivyo, lakini sikuambiwa chochote mpaka nyimbo zinakuja kutoka, sikuwa nimeona sign. Kwa hiyo nikaona sawa, kwa sababu kama nimefanya mimi nimefanya.
lakini ulilipwa fresh.
Kama
Umelipwa lakini au?
itawezekana labda baadhi ya ngoma ambazo ulizifanya kwenye EP ya Mac Voice ni zipi?
Ni Mama Mwenye Nyumba na Siri. Yeah.
Naenda sana hiyo. Malipo yalikuwa fresh.
Wamekutoa lakini jina lako.
Hapana.
Ulifanya for free. Kishikaji ama ulilipwa?
Wewe
Sasa uone kama wanaua kipaji chako kwamba jina lako halisi ukasaidie.
hilo swali.
Yaani nilifanya nao kazi. Si, alikuja studio nikatengeneza naye kazi, alikuja na Rayvanny tukatengeneza kazi, baada ya pale nikawapatia demo. Kwa tulikuwa tumeongea kitu chochote kabla kuhusu malipo na nini, lakini inajulikana nilishawatajia kiasi changu ambacho nafanyia kazi. Ikawa hamna shida, nikaambiwa hamna shida, hamna tatizo lolote. Basi na mimi nikasubiria kama hamna tatizo lolote tutamaliza kazi, lakini walivyohitaji project pia sikuwa na wasiwasi nao kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nishawahi kufanyaga nao kazi mwanzo, sikuwa na pressure nao, lakini ndio imetokea hivyo ilivyotokea. Sikuwa na yeah.
Na EP ishatoka, tumeonyeshwa kufanya vizuri na mpaka kwenye tuzo imemuingiza msanii, na wewe mpaka leo hujalipwa.
Yeah.
Haki yako vipi mpaka sasa hivi, au ndo tunasubiri?
Maana una deni, unadai.
Si ni ndo niliambiwa nisubiri, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Unadai.
Yeah.
Wameambia usubiri muda gani au usubiri?
Subiri, haina muda, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Ushawahi kwenda kuonana na uongozi wa Next Level wenyewe ukawaambia hilo swala kabla ya leo kuamua kusema hivyo, kudai haki yako, ama hukuwahi kwenda?
Hapana. Sikuwahi kwenda popote kwa sababu sikuwa naona ina maana, naona kipaji changu ni kikubwa sana. Utakapofika muda sahihi wa watu kukitambua, watakitambua tu.
Kwa hiyo tulikuwa kama swala.
Kwa sababu nimeona haina maana ya kusema eti nikahangaike na kitu ambacho ndo kimeshapita, kiwezi kurudi kwamba ndo kitarudishwa iwekwe, hapana. Kaona tuipite, linalopita tuliache lipite.
Kwenye EP ya K2 kuna kazi ulitengeneza pia?
Ya, Danga. Na Keituga nafikiri nyimbo zake za mwanzo zile ndo nilitengeneza mimi zote. Na mule saini zipo mule kuna ya.
Kwa tuko vizuri eh?
Ya.
Kwa Menina iko kwenye mikono salama, right?
Yaani uhakika kabisa.
Menina naye
Au mshikaji naye
Ama ndio nani?
Bosi wake mimi. Bosi wake.
Menina hana shida nafikiri.
Au ndio lile lile sio ataka lenyewe.
Bosi wake.
Menina hana shida nafikiri Menina ni bosi wangu. Yeah.
Kwa sasa hivi utakuwa unafanya kazi na Menina tu ama utakuwa unafanya kazi na wasanii wengine?
Menina ni boss.
Maana tumeona pia kuna kama mfano Alikiba, tunajua producer wake mkubwa ni Omo, tunajua Diamond producer wake mkubwa ni S Keys, tunajua Harmonize sio akina B-Boy na wengine. Wewe utakuwa unastiki na Menina mpaka pale ambapo Menina atakaposema kwamba unaweza kwenda na watu wengine, ama ni Menina ikitokea tu project ya Menina unafanya, kwa wengine utakuwa unaenda?
Of course Menina ni ndo niko naye, ndo nafanya naye kazi siku zote, lakini akitokea mtu mwingine kama anahitaji kufanya kazi na mimi, itabidi kwanza aweke mzigo mezani ndo tufanye kazi. Siwezi kukataa kufanya kazi, lakini ni kutokana na situation ambayo ipo, siwezi kuamini tena mtu mpaka aweke chongo mezani.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwenye EP ambayo umeitengeneza, swali la Menina. Kwa nini hukutaka kumshirikisha mtu yoyote? Yani nyimbo zote umeimba wewe.
Kwa sababu naamini uwezo wangu ni mkubwa zaidi mwanzoni kuanza mwenyewe. Sitegemei mtu yoyote anipandishe. Huko mbeleni inshallah nitafanya, lakini nimeona EP yangu zaidi ni nyimbo tatu nitoe nikiwa peke yangu, sababu naamini na uwezo mkubwa. Ndio maana nikaamua tu, hata hiyo nyimbo ambayo nimefanya na Sobi Made It ilitokea tu studio, ingiza nikaona imeingia ingia, ngaambia bwana wewe unaimba bwana, kaa humo, ndo akakaa. Ila na yenyewe pia ilikuwa nifanye peke yangu. Yeah.
Tukimwacha huyo, hao wengine ambao umeambatana nao ni kina nani?
Hii ni timu yangu, ndio maana nikakwambia katika sanaa hii ni MS, yani MS sisi bwana tuko talented.
MS.
Hawa ni madensa wangu. Yeah. Madensa wangu wote hawa ni madensa wangu, lakini wako extra. Yani wananijali kiasi cha kwamba hawataki niende kwenye interview yoyote bila kunipa ulinzi, ushaelewa? Kwa hiyo wanapigana hawa karate, judo, yani wako vizuri.
Lakini wewe dada manager.
Huyu yupo kwenye team, ni coordinator wangu kwenye team. Yes.
Guys, na tumemaliza au kuna mtu ana swali?
Zote. Kwa hiyo unapotaka kusikiliza EP ya The Queen is Back from me, Alegria mwenyewe, Queen wa Bongo Flava, unaweza ukaingia YouTube, ukaingia Boomplay, Audiomack na kote. Yeah.
Mtu anaweza anajiuliza hilo jina Alegria ni AKA ama lina maana gani la ukoo?
Alegria ndio jina langu la sanaa.
Oh.
Yeah, kwa hiyo ukitaka kusikiliza mziki mzuri, msearch Alegria.
Guys, I think we good. Hatuna swali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.